Chief,
Niambie kaka Sma.
mambo vipi?
Mambo safi za Dar es Salaam.
Aise, Dar es Salaam kwema, za huko?
Huku Katavi ni shwari kabisa, karibu sana.
Asante sana. Vipi lakini mambo yanaenda?
Huku mambo yanakwenda vizuri, tunashukuru. Hawa siku zinakwenda, mambo yanasonga.
Basi Mungu ni mwema, tumshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Kwa wanafuse ambao ni wanafuse wafuatiliaji wetu wa siku nyingi, hii sauti sio ngeni. Mimi sitotaka nilitaje jina, nitakuachia mwenyewe ujiintroduce, lakini ambao tulikuwa nao hapo kipindi cha nyuma watakuwa na kukumbuka, ambao ni wageni. Tulifanya pamoja makala kuhusiana na mambo ya maandamano, protocol za maandamano, utaratibu, na ilikuwa ni session ambayo ilikuwa ina faida sana, ambayo ilinifungua mambo mengi sana.
Yes.
Tuna swala la mauaji ya Bwana Charlie Kirk, na kuna mambo mengi ambayo yametokea ambayo ni ya kitaaluma ambayo wewe ni mjuzi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba nikukaribishe ujitambulishe, alafu tuingie kwenye mada yetu.
Sawa sawa, nashukuru sana. Kwa majina naitwa George Lamprey, ni mdau sana wa Fuse.
Okay.
Inanifungua akili, tunajifunza vitu vingi sana. Maana katika hii dunia kuna elimu tunapata darasani, kuna elimu zingine tunapata mtaani, nyingine ndio kama dunia ilivyotanuka sasa hivi tunapata kwa kupitia social media. Toka nianze kuitambua Fuse na kutambua ile Sma, nimekuwa mnufaika mkubwa sana. Ndio maana na mimi kwa kadri ya uwezo wangu niliokuwa nao, kama kuna sehemu na mimi naweza kuchangia, huwa najitoa kama sehemu ya kuisupport Fuse.
Bana, mimi nashukuru sana na umeongea swala la msingi sana. Elimu sio ya darasani peke yake, elimu inapatikana kokote, hata mitaani, umeona, hata kwenye daladala.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda kujifunza kwa watu tofauti tofauti, na wanafuse pia mmekuwa ni walimu wangu wakubwa, najifunza mambo mengi kutoka kwenu.
Sahihi.
Kwa ufupi, wanafuse sasa hivi wanafahamu kwa sababu nishatengeneza makala kuongelea Charlie Kirk, mauaji yake na utaratibu na introduction tu kidogo. Nikupe tu fursa wewe utoe introduction kuhusu, kabla hatujaingia kwenye technicalities za utekelezaji wa lile shambulizi. Labda tu unipe kwa ujumla tu nini maoni yako kuhusu na kuhusiana na hili jambo tu kwa ujumla wake kabla hatujaingia kwenye technicalities.
Okay, kwa ujumla hili jambo bwana, mimi sauti yangu nahisi wale waliokuwa walinzi wa Charlie Kirk ambaye ni mfaizina huyu mwanaharakati wa mlengo wa kushoto, ni kama waliratibu yale mauaji yale, kwa sababu kwa modern war ya sasa hivi au mapigano ya sasa hivi yanaendana kwa tactics sana, na kuna zinatumika ishara nyingi kuliko verbo. Umenipata hapo?
Kwamba ishara ndo zinatumika kushinda vabo.
Kushinda maneno, mapigano ya sasa hivi yanatumia ishara sana kushinda verbo, na hii tutarudi nyuma sasa. Msingi wetu ni mauaji, udumuliwaji wa bwana Charles Kirk, lakini ngoja nikurudishe nyuma.
Ndio. Ndio.
Inaitwa uvamizi, wale wajaita kama war wa mwaka 2001 ya Marekani kwenda kuivamia Afghanistan, kwenda kuwapiga Taliban.
Ndio.
Na msingi wa hii vita Marekani inatokana katika tukio lile la September 11, makumbukizo yake ilifanyika juzi hapa tarehe 11 mwezi wa 9.
Ndio.
Japo kuna conspiracy theories zinasema lile tukio walilitengeneza Marekani wenyewe ili kuhalalisha kwenda kuzivamia nchi za Kiarabu kuwepo Afghanistan. Na mtuhumiwa mkubwa sana pale ni rais wa kipindi hicho wa Marekani, Rais George Bush mtoto, sio baba, Bush mtoto Junior, yes.
Ndio. Ndio. Junior.
Kwanza kwa msingi wa chama chake kupigana vita ni ufahari, wanajulikana chama chao, wao ni wa kutengeneza vita zao, wakija ni wa kuzima vita. Na pia yeye ni beneficiary wa war. Kwa sababu gani? Yeye inasadikika alikuwa kuna anahisa kwenye makampuni makubwa sana ya silaha na makampuni makubwa sana ya mafuta. Sasa kitendo cha Marekani kwenda kuingia katika vita kule, ataidhinisha silaha zinunuliwe nyingi sana kupitia ile wizara ya ulinzi ya kipindi hicho ambayo sasa hivi bwana Donald Trump amebadilisha, anaita wizara ya vita. Pia kwenda kupigana kule mafuta mengi sana atatumika kwa yeye. Kwa upande wa pili anazunguka anaipata faida yeye. Hapo umepata hiyo ni asili yake inaanzia Septemba 11.
Nimekupata.
Kwa hiyo baada ya pale yeye akatangaza kwamba Al-Qaeda Wamepiga World Trading Center WTC pale Marekani, the Twin Tower.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia pale ametangaza yeye ataanzisha vita na magaidi.
Ndio. Ndio.
Wakati kiuhalisia makundi ya kigaidi kama likifanya tukio huwa wanakuwa wa kwanza kabisa kujitangaza.
Ndio.
Lakini pia aliposema ni Al-Qaeda, Osama bin Laden alikataa, alisema hatukulipiga sisi. Na magaidi akisema kweli sikufanya kufanya, maana kwao, maana gaidi terrorist maana yake ni terror, ni kutisha, kuleta determination.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao wakisema tumepiga, kwao ni fahari, lakini akikwambia sikupiga, unajua kupiga kweli, waga wasingizii wale.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye akafanya anavyofanya, baadaye akaja kufanya editing kwamba nani Osama amekiri lile tukio, amelipiga kweli. Kwa hiyo akaamrisha majeshi kwenda kuvamia.
Mhm.
Tukitoka hilo tukio la Marekani kwenda kule Afghanistan, tunakuja tukio la pili, nayo unaitwa ni uvamizi huu, ambaye ni huyo huyo George Bush Marekani akishirikiana na rafiki yake waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair walienda kumvamia Saddam Hussein pale Iraq
Mm. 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 Mhm. Mwaka 2003 hiyo.
mwaka 2003 hiyo, na
Mm.
ile operation wakaita
Desert Free of Desert Freedom.
Operation Iraqi Freedom.
Ah.
Yes.
Enduring Freedom nadhani.
Inaitwa Enduring Freedom, yes.
Ndio, ndio, eh.
Operation Enduring Freedom ya Iraq.
Ndio.
Walimwanzishia kwa sababu wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya.
Ndio.
Hata kama anabuka sema ili mbwa koko linakula vifaranga, sio linakula nini na nini, ili umpige. Sasa wao wakamsingizia kwamba ana mass destructive weapon, ana weapon mass destructive, kwamba ana silaha za maangamizi.
Ndio. Za maangamizi. Weapons of mass destruction, ndio.
Kwanza walituma wataalamu wao kama walivyomfanyia ndugu yetu Irani. Baadaye
Na kati hao walioenda pale kuna bwana mmoja anaitwa Scott Ritter ambaye ni mchambuzi maarufu sana sasa hivi.
huyo huyo mshikaji ambaye unamtajaga sana, yani ambaye unamkubaliki pita kiasi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kujua kuona capacity yake na yake ndo akaamua kumvamia.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni Machi 2023.
Mm.
Vita ikaanza kufika Aprili, mji wa Baghdad na serikali ya Saddam Hussein ikaanguka.
Mm. Mm.
Ilipofika Disemba, Saddam Hussein akakamatwa, hiyo 2023.
Ndio.
Mpaka ilipofika 2026 siku ya sikukuu ya Kiislamu ya kuchinja, ndio yule jamaa akapewa hukumu ya kuchinjwa.
Mm.
Na hivi vitu waga wanavifanya kuacha memory kwamba kila tukikumbuka siku ya sikukuu ya kuchinja kule watu wa Iraki wanakumbuka siku alinyongwa bwana nani, bwana Saddam Hussein.
Kabisa.
Kwa hiyo haitoatoka akilini kwao, kwa hiyo itakutengenezea hofu ya miaka yote kwamba na mimi nikizingua nitakuja nitachinjwa kama bwana huyu.
Naikumbuka mimi hiyo tukio, na ilikuwa kwenye Idi, kwa hiyo kila Idi kweli.
Yes.
Yaani walichagua hiyo tarehe, sio bahati mbaya, ni makusudi.
Kabisa kabisa. Mimi nakumbuka siku hiyo tulifunga siku ya ile nani alfajiri tunaamka tu taarifa zimezagaa, nani Saddam kanyongwa, Saddam kanyongwa. Alafu vinatokea vile clips ile anavishwa ile kamba, mara ndio akasema na shingo ikakatika.
Mm. Mm.
Sasa turudi katika msingi wetu.
Ndio.
Katika hizi vita zote mbili, 2001 kule nani Afghanistan, na ukirudi na hii vita ya 2003 ya Iraki, Marekani alipata hasara sana.
Ndio. Ndio.
Alipata hasara hili ya kupoteza wanajeshi wengi sana.
Ndio.
Alipoteza wanajeshi pale hakuingia ile kirahisi rahisi, japo hata hii ya Iraki ilionekana na muda mchache, lakini walifariki wanajeshi wake wengi sana kuliko walivyotegemea.
Ndio. Ndio.
Sasa kikawaida nchi zozote zikishapigana vita, baada ya vita kuisha, huwa wanakaa wanafanya analysis, hiyo inaitwa postmortem.
Mm. Mm. Ndio. Ndio, postmortem analysis.
Yes, wanakaa wanajadili hii vita, je, sehemu gani walifanikiwa kwa kiasi kikubwa na madhaifu yao yalikuwa wapi.
Mm. Ndio.
Yes, alafu na kama itatokea nyingine tufanyeje? Wanakaa zile debate, wanakaa ile wizara ya ulinzi na majenerali na wataalamu wa vita, idara zote zile wanadiscuss.
Ah.
Kwa hiyo analysis walizozifanya katika hizi vita mbili, 2001 na 2003, wakaja kugundua wamepoteza askari wengi sana. Sasa tutafanyeje? Na maana Marekani anaendesha maisha yake kivita.
Ndio.
Wakasema basi wataalamu wakae chini watengeneze modern mpya ya mapigano ambayo haitotumia askari wengi na itakuwa na efficiency, kwa sababu mapigano ya kizamani wanapigana kwa section na platoon.
Ah. Mm. Ndio.
Ukishasema section na platoon ina include askari wengi sana.
Hivi kwa watu wasiojua tu, platoon inakuwa na askari kama wangapi?
Inaanza section ya askari ile 9, alafu inakuja platoon, platoon inakuwa na section 3
Sawa. Kwa hiyo askari 27.
27. Sasa wao 27 wote unawapeleka sehemu moja, alafu wakitegewa ambush, wakiingia katika mfumo wa adui, akipiga amewamaliza wote.
Mm. Kama unakumbuka kulikuwa kuna movie moja sisi wakati tunakuwa tuliangalia, ilikuwa inaitwa The Last Platoon.
Jinsi walivyokimbia panaitwaje kule Vietnam.
Yes, the last platoon. Vietnam, yes. Hata nani alikuja kuichezea movie kama ile mpaka anakuja kupelekwa katika mashtaka ile nani ile inaonyesha mji wa sanaa na nao alikuwa anapigana kwa kiplatuni. Yes. Sasa jamaa wakaambiwa wale wataalamu wakae chini watengeneze mfumo mpya wa mapigano, kwa sababu wao Marekani yeye vita ndio kitu anaitaka na kwake haikwepeki. Yeye anakaga kutafuta vita na ndio mtaji kwake, inamnufaisha sana.
Ndio. Yaani wale military industrial complex wale wanataka vita visivyoisha.
Kwa Isiishe ndo hao nani hao Wayahudi ambao wanamiliki hao maviwanda, kwa sababu vita ikiisha silaha haziuzwi.
Ndio.
Na sasa hivi kwenye vita ndio imekuwa kama sehemu ya, kwa sababu wanajiandaa kwa vita kuu ya tatu ya dunia.
Yes.
Wapi ni laboratory ya kutesti silaha zao? Lazima atafute hivi vidogo vidogo, wanaenda kutestia silaha zao. Kwa hiyo siku zote na wafanye vita, silaha yako ikifanya vizuri ndio inaenda inanunuliwa.
Sawa sawa. Kabisa.
Mfano, zamani hatukuwepo na drone warfare, lakini baada hii vita ya Ukraine, baada ya kuona drones zinafanya kazi dunia nzima sasa hivi wana manufacture drone.
Ndio.
Lakini
Kabisa, imekuwa ina soko kubwa sana.
sana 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 drone ya milioni 10 inaenda kupiga kifaru cha bilioni 3.
Imebadilisha kabisa mfumo wa mapigano.
Umeona mfumo, mazingira ya kivita. Yes. Sasa ndo tunakuja hapo. Mfano sasa hiyo, kwa hiyo drone ya milioni 10 inapiga kifaru cha bilioni 3, ndio hiyo sasa tutoe kundi kubwa la askari tupeleke askari wachache. Ndio hao wataalamu wakakaa chini wakatengeneza mifumo unaitwa SUT, Small Unit Tactics, kwamba small unit tactics, unachukua kikundi cha watu wachache ambao wamebobea, wanaenda kufanya kazi ya watu 27 tena kwa efficiency kubwa sana. Katika hiyo SUT inakuja inazaliwa CQB, Close Quarter Battle, na mazingira yamebadilika. Zamani hiyo unachukua kikosi cha kikubwa cha watu wengi wanaenda kupigana, ilikopo wanapigana kwa ule mtindo wa magari ambao wanatumia formula moja inaitwa single file, kama askari hao wakifika katika train walijibana, wananyooka wote, wanakuwa mstari mmoja. Kuna sehemu wanakwenda inakuwa extended line, wanatawanyika ili kwenda kumkabili adui pale.
Ndio.
Sometimes wanakuwa half moon au sometimes inakuwa box. Sasa iko kitendo kopo kinafanywa na askari wengi, lakini sasa hivi iko kitendo cha hizo formula zote kinaweza kufanywa na askari sita tu.
Na hapo niongezee ni kwa sababu baada ya vita vya Iraq walibadilisha wakaingia kwenye war on terror, ndio ilikuwa kipaumbele chao.
Ndio. Yes.
Sasa kwenye war on terror wakabadilisha mfumo wa kupigana, ndo wakaja na hiyo CQB kwa sababu walikuwa wanafanya sana kitu kinaitwa urban combat, urban warfare.
CQB. Yes. Urban warfare. Zamani vita kopo zinapigwana misituni, sasa hivi sio msituni, sasa wanapigana kwenye miji.
Yes. Ndio.
Sasa kwenye mji adui amejificha katika jengo, hamwezi kwenda kwa ile formula, sio single file extended. Hata zile formula natakiwa watu wachache wanaingia wanaondoka mpaka na adui kwa muda mchache, kama hivyo ulivyozungumza. Sasa tukirudi katika hivyo hiyo CUT ambayo inaleta CQB mpaka inakuja kuleta watu CRT, ile Crisis Response Team, ndio wanakwenda kufanya CQB. Kuna formula zake za kupigana. Hizo formula sasa hivi hazitumii sana maneno, wanatumia sana vitendo. Mfano section commander akikunja ngumi akanyanyua mkono juu, hapo anakuambia freeze. Kuna kitu amekiona ana uhakika nacho. Kwa hiyo mnamfuata kunyuma wote mnaganda, hata kama ulikuwa unataka kutoa mguu chini unaganda hapo hapo mpaka yeye atakapotoa oda nyingine.
Ndio.
Hamna kumwambia kwamba simama, hakuna. Yeye akionyesha mkono, sababu hata wakati wanapigana unataka muangalie sana vitendo vya wanaowaongoza.
Kuna mazingira ambayo hamtakiwi, sauti yenu haitakiwi isikike kabisa.
Hata kidogo. Na ndio maana hata kati mnatoka katika eneo lenu la kujipanga, wakati mnakaribia katika eneo la tukio, kuna sehemu mnafika mnaambiwa kila mtu aeke nani risasi yake chemba hapo, kwa sababu kuna sehemu ikifika kwa kufaya ni kufungua usalama tu, kwa sababu kwa bunduki unapokuwa ukiweke risasi chemba una mlio wa bolt, unasikia kacha.
Ndio.
Kwa hiyo kama hata kuna mtu anafanya kazi anajua kwamba kuna kitu kinafanyika, kuliko kufungua usalama.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unaweza ukafungua kidogo kidogo na ukaanza kufaya hapo hapo. Sawa, sasa kwa hiyo mtu akitoa ishara mwingine labda anaweza akachukua vidole akavitanua, alafu anavichezesha kama ana type kwenye laptop, hapo anawaambia msambae kwa kulala chini. Kuna sehemu nyingine anaweza akachukua Yes, kuna sehemu nyingine anaweza akachukua mkono huo aliokunja ngumi alafu akakita kiwiko chini kwamba anawaambia wote piga goti.
Crawling ile. Wana Fuse, naomba mupay attention, hoja anayoijenga mtaielewa hapo mbele. Kwa hiyo maneno anayoyasema naomba myazingatie. Ehe, tuendelee.
Yes, na ndio nakaribia sasa kwenye hoja kutengeneza kwamba anaweza akanyosha mkono akakita chini akamwambia wote piga goti. Ni ishara tu. Sasa tukija katika tukio letu la huyu mfaizina Charlie Kirk, alikopo anahutubia pale katika hii kile chuo.
Ndio.
Yeye alikopo hivi, alikopo kakaa hivi anaangalia audience, nyuma yake kukawa na walinzi. Ile staili ya ulinzi walikopo wanaweka ile ilikopo inaitwa nani? Ilikopo ni kama staggered. Lakini kabla ya inaitwa staggered.
Kama nini? Staggered, okay.
Yes, wametaja nyuma yuko na mtu au nyuma yuko na mtu, kushoto kuna watu, wewe wamemwachia ulinzi, mbele anaongea na audience, kwa sababu mbele hawezi kukaa. Mtu akikuuliza swali unatakiwa umtizame, uone, utizame hata damina zake anapokuuliza uso wake unasema kitu gani, kwa sababu ukimtizama hata utapomjibu naye utamjibu kwa emotion kulingana na yeye ulivyomuona.
Ndio. Very true, very true.
Kwa sababu mbele kulikuwa sasa, kabla yule jamaa hajashoot kulikuwa na watu wawili huku nyuma, watatu nyuma, kuna vitendo alikuwa anavifanya.
Ndio.
Sasa kama wewe umepitia yale mapigano, kama wewe nilikuwa nakwambia, huko unaona huko anampa ishara mpigaji afanye kitu fulani, na mmoja alikuwa kwa nyuma hivi akasogea mbele akaonyesha mwisho wa kiti, akashika kwenye sehemu pa kuwekea mikono ukikaa katika kiti kama utatizama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani alikuwa ampa direct jamaa yule katika range yake asitoke eneo lile. Alafu kuna muda jamaa alinama kwenda kuchukua maji, wakati ananyanyuka kuna mtu akanyanyua mkono, nadhani kwa anamuonyesha huyu jamaa akanyanyuka, ndio pale pale mshikaji akashuti, alafu akapiga kwenye veini kabisa huu mshipa mkubwa. Sasa kama mtaalamu ukiconnect dot, vile vitendo huko vinafanywa na watu wa nyuma walikuwa na mahusiano moja kwa moja na mdunguaji pale kwa kutumia hizo lugha za ishara.
Hapo naomba tuweke nukta kidogo.
Ndio.
Wanafuse anachomaanisha kukisema kwamba pale ilikuwa ni team ambayo ilikuwa inafanya coordination. Moja kwa moja inaua narrative ya wanaosema mtu mdunguaji alikuwa ana act peke yake, alikuwa peke yake. Moja kwa moja inasema sio.
Yes.
Cha pili ambayo inamaanisha katika hiyo kwenye mafhumu, inamaanisha aliyekuwa anapokea hizo ishara pia alikuwa ni mtu ambaye ni trained, sio tu mtu wa mtaani mtaani kama tunavyoambiwa.
Ni sahihi. Yaani hicho hapo ulipokazia umekazia mule mule kabisa. Yaani kati ya wale wa nyuma walikuwa wanatoa ishara na mdunguaji, inaonyesha walifanya liaison na wakawa wanazungumza lugha moja, haina haja ya kuweka ear Yaani kwa sababu ule mdunguaji alikuwa anatumia, japo bundiko ameificha, lakini kwa ile distance wanaochora ni kama alikuwa anatumia M82 Boltco au alikuwa anatumia M4, kwa maana ile ina binocular.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu ile inapiga mitaji. Kwa hiyo mimi naweza nikakuona ishara zako kwa kupitia binocular. Kwa hiyo jamaa alikuwa anavisoma effectively vile vitendo vyao. Kwa hiyo pale mimi kwa analysis yangu kulikuwa na coordination kati ya mdunguaji na wale walikuwa wanamlinda Charlie, sio kwamba walikuwa hawajui kinachoendelea.
Alafu kuna sijui kama uliona, lakini inasemekana yule mshikaji aliyekuwa kulia
Ndio aliweka mkono kaa kwa pani,
alikuwa yule alikuwa ndo yule yule aliyekuwa na kwenye ulinzi wa Trump aliposhutiwa. Sijui kama umeona ba.
yule alovaa mawani meusi, wame connect dot.
Yes.
Ile wakati Trump anashutiwa na huku naye ni yule yule, inaonyesha wale ni watu wa Secret Service.
Yes. Kwa sababu japokuwa huenda nania asiwe waziwazi kwenye system, lakini alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Donald Trump. Kwa hiyo huenda Donald Trump aliamrisha Secret Service wamlinde mshikaji
Ni sahihi. Wampe ulinzi kwa sababu wanaendana sana na sera za Trump.
sana. Walikuwa washikaji kabisa.
Wanapishana kwenye kidogo kidogo, lakini zile za kama ile MAGA ya Make America Great Again, kuwasapoti watu wa Israeli, kusema Uislamu ndani ya Marekani ni uchafu. Alikuwa na kauli ile aliyozungumza kwamba watu wote waliochukia kufa kwa George Floyd kwamba na George Floyd alikuwa ni takataka tu ndani ya Amerika.
Takataka.
Yes.
Mambo ya LGBTQ pia alikuwa anayapinga.
LGBT. Yes. Yaani wanatembea to the same track na Donald Trump. Kwa watu kama wale ni credit kwa Trump. Kwa hiyo ni lazima awe anawalinda.
Sawa. Sasa
Yes. Ndio.
tumeangalia scenario. Nataka tuje tudiscuss mambo mawili. Ya kwanza, kama mdunguaji ni sehemu gani na kwa distance ambayo ilikuwepo.
Ndio.
Ni sehemu gani ambayo ukitaka rahisi kudungua, aidha kifuani au shingoni au kichwani? Ya kwanza nataka tuongelee hiyo. Alafu ya pili ni tuangalie upande wa vyombo vya ulinzi wa hizo gap zilizotumika, walitakiwa wawe wamezi-identify na wamezikava, au walifanya makosa au walikuwa wako sahihi kwamba walizidiwa ujanja na mdunguaji. Kwa hiyo tuanze kwanza kwa mdunguaji, ni sehemu gani ambayo ni rahisi zaidi ukitaka kuwa na uhakika wa kushoot na sehemu gani ambayo ni ngumu zaidi ukitaka kushoot?
Okay. Kama unapotaka kulenga mtu, mwanadamu ndo target.
Sawa.
Ukisema unapiga kifua, ni eneo lipo kubwa sana.
Sawa.
Kifua ni rahisi sana kukipiga kwa sababu ni sehemu pana. Ukisema unapiga shingo, shingo ni ndogo kuliko kichwa. Kwa hiyo kama unataka kupiga binadamu kwa ajili ya kuua, unakata kuanzia kifuani kupanda juu. Hapo ukipiga unaua. Kutoka kifuani kushuka chini, possibility ya kupona mtu ni kubwa, unless kama utatokea uzembe wa kumchelewesha damu ikatoka nyingi, ndio itakuwa atafariki. Lakini ukipiga kichwa, tunajua ubongo hautaki kuchanganyika na damu.
Kabisa.
Hivyo ukipiga kichwa ubongo kuchanganyika na damu direct anakufa. Kwa hii movie, kwa hii style tunaona mdunguaji alikuwa very professional kwa sababu kapiga kwenye shingo, alafu kapiga huu mshipa mkubwa ambao unapitisha, hajapiga tu ili mradi kupiga, kapiga mshipa mkubwa ambao unapitisha, unasafirisha damu kutoka katika unyayo kwenye moyo mpaka katika ubongo na kurudi chini, ili arteries nadhani
Ndio. Yes, arteries ndio.
yes, ndo alichopiga kwa sababu anajua. Pia na wengine, mtu akishakuwa maarufu kama yule na ana maadui, huwa wanajua, huwa anavaa ballistic vest kwamba nikipiga kifuani na anaweza kawa amevaa, na sasa hivi ziko very modern, sio kama ile ballistic vest ya zamani ya chuma, mtu akivaa unamwona anavimba.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi wanavaa vitu kidogo tu, afu kinaweza kawa kina magnet kwamba risasi inaweza ikaja ikifika eneo la tukio ina rebound, haimchomi, inapiga kwa upande, inaendelea sehemu nyingine. Kwa hiyo wanategemeaga kupiga sehemu ambazo anaiona nyama. Kwenye shingo wewe hakuna ballistic vest ya shingo, kwenye kichwa labda awe amevaa helmet, yule hakuvaa helmet.
Helmet.
Kwa yule mdunguaji pale, mtaalamu alikuwa anakitafuta kichwa au shingo,
Hapo hapo na kapiga shoti moja tu ya uhakika yani.
moja tu, pa moja tu, hakurudia nyingine tena.
Alafu kuna kitu umekisema mimi nilikuwa sikijui ndo nimejifunza sasa hivi. Umesema kuna zingine zinakuwa zina magnet.
Kuna ballistic wanazovaa watu wakubwa kabisa, sio chuma kwamba eti risasi ishindwe kupenya kwa sababu imeresist katika chuma. Sasa hivi hao wana ballistic zilizoendelea ni za magnet, kama vile ukiweka chanya na chanya ya smaku ikifika pale, si unaona inasukumiza, labda chanya kwa hasi inakubali.
Ndio. Ndio ina repel.
Sasa wao wamezisoma risasi madini yalotumika, kwa hiyo zile ballistic zinazotumika wanaziweka zinakuwa negative yake. Kwa hiyo risasi inaweza ikaja ikifika pale inakutana na ule upinzani na rebound, haiendi kupiga pale.
Okay. Okay, hiyo ni kitu ambacho sikujua, nimejifunza elimu hiyo na naamini na wanafunzi wamejifunza. Sasa hebu niambie, let's say upande wa vyombo vya ulinzi.
Ndio.
Kwenye assassination ya Trump niliongelea issue ya line of sight, nikaongelea issue ya elevation, umeona?
Sawa. Ndio.
Nikaelezea sehemu ambazo ni common interest ambazo watu wanatakiwa, vyombo vya usalama ambao hata wana basic training wanatakiwa kuvikava. Sasa unaongeleaje ili structure ya watu wa usalama waliokuwepo pale?
Okay. Wanajua ile inaitwa VIP protection, eh?
Ndio.
Wanajua Charlie Kirk atakuja kufanya mkutano siku fulani, muda fulani, eneo lilotengenezwa ni hapa. Kuna ile front team itafika kwenda kukagua lile eneo la tukio.
Yes.
Wakishaenda kukagua eneo la tukio, watatizama piramida kutoka pale, sehemu gani ni hatarishi, watatizama majengo marefu sasa ambayo mtu anaweza akakaa juu, mdunguaji akapiga. Watatizama njia za kuingia na za kutokea. Mfano mtu akipiga hapa atatokea wapi? Kwa hiyo kwenye majengo marefu yote wataweka watu kwa ajili ya kulinda hayo maeneo. Mfano ukitizama ile movie, kuna movie moja mfano au ile movie ya aliouliwa John F. Kennedy, yule mdunguaji sasa katika ile eneo. Kuna movie nyingi kazi zimetengenezwa, ile moja ile ya mafuta ya masuala ya Ethiopia, ile ambayo wanakuja kumwambia mshikaji twende ukapige, kumbe anataka akipiga hapo ambadilikie yeye. Yule hapo, yes, the shooters.
The shooter, ile shooter ndio Mark Wahlberg.
Umeona pale?
Tena leo nimeigusia kwamba watu waende wakaiangalie, itawapa taswira ya jinsi hii michezo inavyochezeka.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Sasa kwa hiyo katika eneo kama ile anapokuja VIP, majengo yote hayo malipo anatakiwa akae watu. Mfano, alafu inataka kujirudia kama kwa Trump ilivyokuwepo, kwa sababu yule mpigaji naye alikuwa anamfesi kule, kupo na jengo refu, kwa nini kule hakumweka mtu? Labda wakuhisi hakuwa tishio kiasi hivyo, mshikaji.
Kwamba kwa sababu kwenye threat waga kuna threat level, kuna yellow, umeona, kuna green, kuna red,
Labda yes, kuna yellow, kuna green na red. Yaani red ile ndo high threat.
high threat, yes. Kwa hiyo huenda Charlie wa kuona kwamba hajawahi kutishiwa before wala kuwa kwenye scenario hii haina umuhimu kiasi hicho,
Yes. Kwa hiyo akampa ile normal security tu ya kumguard pale kama mabodyguard tu wa pale pale tu basi.
normal security. Ila mimi kwa logic yangu, japokuwa sijatrainiwa, inaniambia kwamba wale mabodyguard mnaokaa nyuma sio kwamba kazi yenu kusimama pale, mnakuwa trained kuangalia pia sehemu ambazo zinaweza zikawa of possible threat, ikiwepo hizo elevated area. Kwa hiyo lau wangekuwa ni watu ambao wako serious, huenda wangekuwa na nafasi ya kudetect, kwa sababu hivi unadhani inaweza ikawa inachukua muda gani kwa mtu kuset up tangia anafika atoe bunduki aweke pale, alenge, apime upepo mpaka ajiridhike, asubiri kwamba, na unamkumbuka Charlie alikuwa nadhani alikuwa amesimama alafu akachukua maji akakando akaweka hivi, kwa hiyo inabidi usubiri the optimal position ili ushoot. Unadhani inaweza ikawa inachukua muda gani, na wale walinzi huenda walitakiwa at least kuwa wana pay attention katika sehemu ambazo huenda zikawa hatarishi kama rooftop?
Inategemea timu kwanza ya walinzi wake walikuwa wangapi ili wajigawe kiasi gani, kwa sababu wao huaga wana outer perimeter na wana inner perimeter. Kwa pale mimi nilivyoona alikuwa na inner perimeter tu, wale ambaye alikuwa nao close, hakuwa na watu wa outer ambaye wanafanya surveillance katika maeneo mengine. Sasa katika issue ya udunguaji, ushapu wa shooter ni ushapu wa huyo shooter mwenyewe, lakini ukisoma taarifa wanasema yule kijana alifika mapema katika eneo la tukio, alichukua silaha akaifunga kwenye taulo, alafu akaenda kuficha katika eneo ambao anajua atakuja, atapanda pale, atashuti, hapo ataondoka. Kwa hiyo alijiandaa mapema sana.
Kwa hiyo alifanya yeye pia kama vile watu wa security ile inapoendaga forward team ya kusweep, na yeye pia alifanya nani alifanya
Alifanya maandalizi mapema sana lile tukio.
sasa hapo kuna maswali ambayo mimi yananiuliza.
Ndio.
Kuna video nakumbuka kama uliona anashuka kwenye gorofa ile, anakimbia anashuka.
Alafu kuna sehemu ananing'inia, anashuka, anaenda kwenye parking, anashuka, anavuka barabara, ndio huyo anapotea.
Sasa wewe kwa utaalamu wako katika mambo ya haya ya ulinzi, unavyodhani uprofessional wa kushuti ile shot iliyopiga shingoni, shoti moja ya uhakika, na mtu ambaye amemaliza akamaliza kwanza akaanza kukimbia ovyo ovyo juu ya rooftop kule, ambayo moja kwa moja ina attract attention, alafu akashuka, hajui hata jinsi ya kushuka vizuri kwenye jengo. Angekuwa ni mtu trained, ushukaji wake usingekuwa ule, correct me if I'm wrong. Alafu akamaliza, baada ya kushuka chini akaanza kukimbia, ambayo pia ina attract attention. Hii imekaaje kwako wewe kitaalamu hii?
Kwa experience niliyokuwa nayo kwa ajili ya kusoma soma tu kwenye hivi vitabu na kuangalia movie, sio kwamba labda nilienda training kwenye mavyuo au kufundishwa nini nini. Yaani kwanza mwanadamu anaogopa kifo, na ukisikia mlio wa risasi, cha kwanza unachokiwaza wewe ni kifo.
Ndio. Ndio.
Kama una skills, cha kwanza utataka ukimbie kwenda kuokoa usalama wako.
Ndio.
Sawa, wengi waliokuwepo pale ni civilian.
Ndio.
Nadhani combatant walikuwa wachache. Kwa combatant akishasikia risasi, cha kwanza atatrack imetokea wapi.
Ndio.
Atatizama aliyopigwa, kapigwa upande gani, atatizama hii exact risasi itakuwa imetokea sehemu gani.
Ndio. Gani?
Kwa hiyo ataanza kupoint kule ilipotokea na kuanza kuskani.
Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa pale kwa nini yule kwanza inavyoonyesha hakuwa na utaalamu mkubwa, sababu hata kujipanga, sababu kashukia kwa kule kule mbele ambapo watu walikuwa wanamuona.
Ndio.
Labda ingekuwa mtaalamu ingerukia kwa nyuma ambapo watu wasingemuona. Sasa pale tunarudi tena katika ulinzi wa wale jamaa. Endapo ingekuwa wengi ingekuwa rahisi, wakati hawa wanatoa msaada kwa huyu mwingine wangeenda kumfukuza yule. Lakini pale Wachache. Kwa hiyo wale wale baada ya yule kupigwa, hao ndio kopo wanahangaika kumpa huduma ya kwanza. Kwa hiyo hakuwa na mwingine anaenda kumspot yule. Ndio maana kamera kwa wenzetu walivyoendelea, kamera ndio zilikuja kuwasaidia, kwa sababu kule kila sehemu wenzetu wana kamera. Kwa hiyo baada ya kwenda kupreview kamera za pale, ndio alipoona mbona alipopigwa kuna mtu alikaa hapa juu akaonekana ameshuka hapa. Sasa wakati anashuka yule jamaa kuwa hajavaa gloves yoyote, kwa hiyo akawa anaacha DNA kila sehemu anazokuwa anaenda anashika.
Unajua hapo inazidi kuzua maswali mengi, kwa sababu ukiangalia ile video ambayo inaonekana ni kama vile alikuwa anarekodiwa na mtu mwenye simu.
Ndio.
Sasa inawezekana kwamba it was at the right time at the right spot, kwamba yule mwenye simu alikuwa sehemu sahihi wakati sahihi, akamrekodi jamaa.
Ndio.
Au kama vile vile kwenye shooter, unakumbuka yule polisi yule, mpaka jamaa bonge akamuona akamwambia, kwanza nani holster yako iko open,
Yule bonge bonge yule. Kwanza alimshtukia kwamba jamaa kama akajiandaa, kati anakuja usta yake ya Glock ilikuwa hajaifunga.
Hajaifunga yeye, kwamba akamwambia funga, jamaa akazugazuga akaifunga. Umeona, he was at the right time at the right spot, lakini ilikuwa ni planned. Kwa hiyo inawezekana wale watu waliokuwa wameshika kamera wanamrekodi jamaa mpaka anashuka anakimbia, walikuwa planned wawepo pale.
Yes.
Umeona?
Hichi hapo ndo nilipotaka kuja pia kwamba huenda kuna scenario zinatengenezwa, napiga alafu wewe uliopiga ili kuondoa ushahidi na wewe unatakiwa ufe. Ukishakuwa hakuna mtu akumoja kama alivyofanya bwana Oswald.
Yes. Yes, unasema cutting off loose ends.
Yes. Kwa hiyo sasa suspect kashakufa, tutamhoji nani sasa?
Kukwisha, yani kesi ndio ishaisha hapo.
Hiyo ni closed. Huenda sasa yule walimtuma nenda, kwa sababu sasa hivi kuna suspicion wanasema ni Israeli hao ndio amemtuma.
Yes.
Huenda sasa katika ili kukata ushahidi, kwa sababu yeye sikapiga, tunamalizana naye huyu kakamatwa, ndo mzigo wote tunamwangushia.
Tunamwangushia yeye.
Yes, huenda yule mtu aliandaliwa mapema. Mfano kama kwenye September 11 wanasema kamera nyingi zilizokuwa zinatumika kuonyesha jengo linaanguka ni zao au Israeli, ili kuthibitisha kulihalalisha lile tukio.
Ndio.
Na 100% kulikuwa na wafanyakazi 16,000, 4,000 yote ni Waisraeli. Alafu siku hiyo wote hawakutokea.
Kabisa. Na mwenye jengo mwenyewe
Nani aliwapa taarifa wawe na excuse?
siku zote alikuwa anaenda kunywa chai pale, lakini siku hiyo pekee ndo hakwenda kunywa chai.
Hakutokea. Alafu kabla ya tukio kuna mwanamama alikuwa anaangalia kwenye darubini, aliwaona kuna siku za nyuma aliona kuna watu 11 wanasherehekea. Wale jamaa wakajaga wakakamatwa, wakahojiwa, baadaye wakaja kujulikana Mossad alichofanya, wakarudishwa kwa pasipo kueleza kwa sababu gani wamewarudisha.
Ndio. Ndio. Wamerudisha. Na mwenye jengo lile nadhani kama miezi miwili iliyopita alitoka kuikatia insurance ya terrorism.
Yes. Yes.
Kwa hiyo
Hapo ndo tukio la terrorism linakuja.
kuna dots ambazo mtu ukiweza ukijoin. Na juzi Tucker Carlson amefanya makala ambayo mimi ni mtu ambaye naamini 99% kwamba 9/11 was an inside job, waliifanya wenyewe, na kadri siku zinavyoenda ndo zinakuja ushahidi mpya ambao una prove vile. Alafu kwa Marekani huyu jamaa unajua hawakumkamata, alafu ana miaka 22.
Ndio.
Alafu umetoka kutaja swala la msingi sana kwamba Marekani wana surveillance kila sehemu. Yaani ina maana hata barabarani walikuwa wanaweza kumtrace, hakuna blind spot unless wewe ni trained wa kudetect blind spot.
Kila sehemu.
Wangeweza kumtrace mpaka alipoenda, lakini wakashindwa kumkamata mpaka baba yake ndo baada ya kuona picha yake ndo akampeleka kituo cha polisi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo wao wenyewe kwamba walitaka kuniambia kwamba FBI na surveillance system yao yote walishindwa kumkamata.
Yes. Alafu kumbuka wakati anakimbia pale kupo na gari sio jipu nyeupe kupo inaenda naye close. Sasa ndio tuseme labda hakujua kwamba kuna nini kunatokea, lakini huwezi ukamsuspect mtu. Kuna mtu kapigwa hapo kijana anakimbia. Hapo sasa.
Mimi nilikuwa nataka tuichambue kwa upande huo wa kitaalamu wa udunguaji na nini, hiyo ambayo tumeikava vizuri, na kuna scenarios tofauti tofauti. Kuna makala ambayo nimeyatoa yako hapa SNS, nimechambua scenario tofauti, na leo tulikuwa GPS pia nimeelezea baadhi ya sababu na kwa nini naamini ni Zionist wamemuondoa, kwa sababu alishaanza kubadilika kipindi cha nyuma hapa. Alikuwa ameitwa na Netanyahu kama wiki mbili zilizopita akagoma kwenda.
Ndio.
Donors wake wakubwa ambao ni Zionist Jews pia wameanza kumbadilikia kwamba tunakutia mpunga alafu sasa hivi unabadilika. Umeona kuna interview alifanya na Ben Shapiro, akaanza Ben Shapiro alikuwa ni mtu ambaye wako on the same page Kwa hiyo akawa anamwambia hivi, kweli hizi media zinasema ukweli au zinapotosha watu? Wanajisikiaje kutoa taarifa ambazo sio? Umeona?
Alafu kwa kuongezea, Netanyahu aliposti dakika 10 kabla serikali ya Marekani kutangaza kifo.
Yani kwa taarifa nilizonazo mimi, baada ya tu ya shooting ile ndani ya yes dakika 9, alafu wewe hujahusika, moja kwa moja washaanza kusema kwamba sisi, wakaanza kujisafisha.
Yeye kashatangaza kifo.
Umeona?
Nani kakwambia unahusika mpaka uanze kujikosha?
Unajikoshaje na wakati wewe hujafanya?
Ndio vitu kama hivyo ndugu yangu.
Bana, kuna nilikuwa nimeagiza juisi ya mua hapa.
Haina shida.
Ndo imefika. Mimi huwa najitahidi sana kunywa natural. Sasa huwa naagiza juisi ya mua
Nzuri hiyo inasaidia kusafisha figo.
sana. Sasa mimi pale ninapoagiza naagizaga juisi ya miwa kwanza ya moto, kwa sababu sitaki iwe diluted, sitaki iwe na barafu zile.
Yes.
Cha pili anaweka tangawizi.
Alafu ile na maji na maji huenda hata hajachemshwa typhoid.
Exactly. Cha pili anaweka tangawizi na ndimu ambayo inazidi kuboresha performance yake. Kwa hiyo ndo nimeagiza, ndo imefika hapa.
Safi.
Sasa kwa nipe tu kwa kufungia, nipe mtazamo wako, unategemea tumeishia na huyu bwana au huenda akatokea sasa, kwa sababu ni suspect wa kama watatu au wanne. Unakumbuka kuna yule mzee wa mwanzo waliomdaka yule,
Yule wa Kiyahudi alikuwa na pensi.
ehe, alafu akamwachia kwamba sio yeye, umeona?
Sio yeye.
Alafu na inasemekana yeye ndo alitangaza kwamba mimi ndo nimeshoot as a diversion, umeona, as a diversion.
Yes.
Alafu kwenye makala yangu nilitoa nikaeleza kwamba baada tu ya kutokea hilo tukio, kuna ndege ambayo ilitoka kwenye airport ya Utah imezima transponder yake na haikuwa registered katika airport ya Utah, ikaondoka ikaenda ikaondoka zake baada tu. Kwa hiyo kunawezekana kulikuwa kuna timu ya specialist, na nikagusia kwamba watu ambao wanajulikana kwa neck shots, shots za shingoni ni IDF na
IDF au yes, Israel Defense Forces.
kuna headshots ambazo madokta wengi sana waliokuwa IDF na ambao sio Waarabu ni wazungu wamelalamika sana, watu wengi especially watoto wanaleta wakiwa na headshots, ila kuna wengine kwenye neck shot mpaka ikatokea IDF wakasema kwamba sisi hatulengi neck shots. Umeona eh?
Sisi tunapiga
Tutegemee nini?
yule dogo miaka 22 wameenda kumtraki, hakuwa na leseni ya kumiliki silaha. Kwa hiyo nadhani muda utaeleza ile silaha amepata kwa nani. Pia ile silaha ni special kwa ajili ya utunguaji.
Alafu unajua in reality hawajamkamata red hand akiwa na silaha.
Yes. Hawaja mpaka leo hawajaonyesha, ni basi tu wanahisi huenda ni aina fulani au ni aina fulani.
Unajua ushahidi wao wanausemaje FBI? Wanasema kwamba alikuwa kwenye kuna hizi mitandao ya tuma gamers, ndo akasema kule kwamba nitafanya hivi, alafu
Yes. Aliwaambia wenzake wa shuleni pale.
kwamba silaha nitaiweka sehemu fulani, nitaifundika sehemu fulani, na kweli baada ya kutrack huko ndo akaenda akaikuta sisi hiyo silaha. Yani kwa sisi ambao tumedeal na hivi vitu muda mrefu, unajua that's a setup, yani it's too perfect to be that way, mpaka maandishi ya kwenye bullet yale kwamba aliandika sijui nini ni fascist, kuna neno aliandika kwenye
Yes, kwenye zile risasi kuna maneno aliandika kuhusu nani, kuhusu Charlie.
yes. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani it's too good to be true, yani unaona kabisa hii it's a setup kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi.
Ni sahihi kabisa. Uko sahihi kabisa.
Na yule dogo huenda akawa amemtoa kafara, umeona eh?
Kafara. Maana mpaka sasa Trump anachozungumza anasema anawajua majaji wa ile province, na anasema katika lile jimbo wana sheria ya kunyonga ya kifo, hivyo ana uhakika kabisa. Anasema anamjua na gavana wa lile jiji ni mtu ambaye hafumbii macho, kwa hiyo anasema haki itapatikana upesi na kijana atanyongwa mpaka kufa.
Hivi kwenye protocol za vyombo vya usalama wanapomkamata mtuhumiwa au nini, huwa statement wanazozitoa huwa wanasema nini? Kwamba let's say tumemkamata mtuhumiwa na silaha zake na ushahidi tunafanyia kazi, au wanatoa detail? Kwa sababu details wanazozitoa FBI ni za kushawishi watu kwamba hii case, this case is closed, kwamba alikuwa ni ultra, amekuwa ni extremist, umeona, na kwamba Aliandika, alikuwa na kuna ujumbe alikuwa anatuma pale, na ni mtu ambaye alikuwa mhafidhina na vitu kama hivyo. Yani kama vile wana paint picture kwamba huyu ndo mtu wetu, yani kama vile wameshafika conclusion. Je, kwenye vyombo vya
Hapo wanataka watu, kwa sababu wanasema njia nzuri ya kujificha wewe, muonyeshe adui mwingine, anzisha chanzo kingine cha yani ili ufiche maovu yao, ujifiche kwenye tukio, unatakiwa umwanzishe another suspect ili watu wawe busy na yule wa kusahau wewe.
Diversion hiyo.
Diversion. Sasa kwa msingi wa sheria dunia nzima wanasema kila mtu ni innocent mpaka atakuja kuwa proved na mahakama.
Yes.
Hata kama mwana afanya tukio utamtreat ni innocent mpaka atakuja kuproved na mahakama. Sasa mtu ameshikwa, mahojiano hajakamilika, mtu anasema najua huyu atanyongwa mpaka kufa, haki itapatikana. Alafu unasema ni muhimili mwingine unauingilia mahakama. Kwa hiyo independence of the pillars unakopa unakosekana hapo.
Na mimi
Na hicho inafanywa ni kusudi, ni kusudi ili kuwasaulisha watu wasimtafute suspect halisia.
yes. Unajua raia wa kawaida huwa wanapenda, wanasema wanataka kichwa, kwa maana kwamba kukiwa kuna tatizo wanahitaji mtu ambaye atatolewa kafara.
Yes.
Ndio maana timu nyingi za mpira wakiburunda utakuta either kocha anafukuzwa, kwa hiyo yani wanakula kichwa cha kocha ili kumbebe,
Yes. Nani wa kumtoa kafara ili kunufaisha watu wengine?
yes, na kuwapoza watu wapoe. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kufanya hii ionekane kama imechukuliwa hatua ili raia wapoe, na tukiona very soon hii taarifa imeacha kupewa mileage, tumehamia kwenye taarifa nyingine moja kwa moja, ni moja ya dots na ishara ya kuonesha kwamba hichi kitu kilikuwa planned mwanzo mwisho.
Waone imechukuliwa hatua.
Na ninaamini kwamba kukiwa kuna mwanasheria mzuri, mimi sio mwanasheria, lakini logic yangu inaniambia kuwa kuna mwanasheria mzuri, hoja zote walizozitoa sawa. Mliniona ninashuka kwenye gorofa, mliniona ninashoot, hamjaniona. Mimi nimeshuka baada ya kusikia mtu kashambuliwa, nikawa nakimbia ili kujiokoa.
Hamjaniona.
Silaha mmeipata, ndio.
Ni sahihi kabisa.
Mliona ninaitumia? Hapana. Labda ilikuwa nayo nyumbani, mimi nakaa najifunzia funzia. Kuna naamini mwanasheria anaweza akapangua.
Mpaka sasa wao wamebezi kwenye ushahidi wa mazingira tu basi. Circumstantial evidence ambao ni rahisi, huo naye unahitaji collaborative, unahitaji ushahidi mwingine wa kukazia ili ukamilike. Ndio hapo atapokuja kupata ugumu. Kwa hiyo akipata mwanasheria mzuri kama unavyosema, ni rahisi sana kidogo kupangua zile hoja, unless labda watumie force ili kwa nani watu,
Hapo
kuwapumbaza watu.
kwa moja ya series ambazo nazipenda sana ni ya Bwana Harvey. Sio kama unamfahamu yule mwanasheria.
Angalia, yes.
Yes, Harvey anaitwa Harvey Specter. No, ile kampuni ndio inaitwa Specter and Co. Alafu Bwana Harvey yule mtaalamu wa ambaye yuko na Bwana Michael Rose.
Ndio.
Umeona? Sasa of course mimi wanapenda kumix na movie watu waelewe, lakini kesi kama hiyo ukimpa yule bwana nadhani anaipangua tu kirahisi rahisi yani.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Vipi lakini hali ya hewa Katavi vikoje vipi huko?
Katavi huku ni fresh kabisa, hali ya hewa iko vizuri. Juzi nimeangalia taarifa ya habari, wanasema katika mwezi Septemba, huku katika kuanzia mwezi Oktoba tutapata mvua nzuri. Kwa hiyo kilimo kitanawiri sana, tutaendelea na kilimo kizuri cha mahindi.
Hivi huko mnatunyima nini zaidi?
Karibu sana huku.
Yani matunda gani au kilimo gani ambacho ndo kinaongoza?
Hatuna jipya zaidi huku ni mahindi, tunalima sana mahindi sana. Ni moja ya big five ya Tanzania kwenye masuala ya uzalishaji.
Okay. Bana George, mimi nashukuru sana, asante sana. As always, maongezi yetu haya yanajaa faida kubwa sana kwa wao, kwa Fuse watakuwa wamepata taswira tofauti kwa upande wa kitaalamu wa wabobezi wa mambo ya silaha. Chief, shukran sana. Una lolote la kuambia wana Fuse?
Mimi cha kuambia kwamba pale kunapohitajika kuunga juhudi za Fuse tujitolee, maana ni kipindi kinachoelimisha sana, kinafungua sana ubongo.
Shukran sana na studio imesimama, lakini nitakapopata uwezo zaidi nitaiendeleza.
Yangu ni hayo.
Tutakuwa tuna studio yetu nzuri, tutakuwa tuna rekodi katika mazingira mazuri zaidi. Bana, shukran sana wana Fuse. Kwa mtu yote ambaye ana maswali yoyote, tukutane kwenye comment section tujadiliane.
Tupo pamoja.
Asante sana.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.